Ithbatu asma'illahi wa sifatihi, kuthibitisha majina ya Allah na sifa zake, kama jaat fi alqur'ani was sunnah, kama yalivyokuja majina hayo na sifa hizo kwenye Qur'ani na Sunna, duna al-ilhad, pasi na kukengeuka. Allah amesema wadharu alladhina yulhiduna, Allah anasema walillahi alasmaul husna, na ana Allah majina mazuri, fad'uuhu biha, basi muombeni kwayo hayo majina mazuri. Wadharu alladhina, na waacheni wale ambao yulhiduna fi asma'ihi, wanakengeuka katika majina yake Allah subhanahu wa ta'ala. Acheni hao, waacheni hao, hakika hao watapata adhabu kali yenye kuumiza siku ya Kiyama. Hiyo ndio dalili ya hiyo taarifu. Sasa inatakiwa tueleze kukengeuka katika majina ya Allah maana yake ni nini, na manhaji ya salafi katika majina ya Allah na sifa zake ni ipi. Kwa mukhtasar takiwa tueleze, lakini muda wallahi umebana. Tayib, ma hiya al-ibada? Ibada ni kitu gani? Tumeeleza maana yake tayari, kwa hiyo hakuna haja kurudia. Ma hiya shurutu qabuli al-ibada? Ni zipi sharti za kukubaliwa ibada? Huma al-ikhlas wal-mutabaa. Sharti za kukubaliwa ibada ni mbili, ikhlas na mutabaa. Haya tumeeleza kadhalika. Al-ikhlas lillahi fi al-qasd, kumtakasia Allah tabaraka, kufanya ikhlas, kutakasa kwa ajili ya Allah katika makusudio ya kufanya ibada yako hiyo. Walmutaba'atu linnabii sallallahu alaihi wasallam fi alwasf, na kumfuata mtume alayhi salatu wassalam katika wasifu, sifa hiyo ibada, na rukuu kama alivyorukuu mtume, na sujudu kama alivyosujudu mtume alayhi salatu wassalam. Tayib, kaifa na'budu Allah ta'ala, vipi tutamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala? Jawab, a'budu Allah bil ikhlasi lillahi fil qasdi, nitamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumpwekesha, kwa kumtakasia, kwa kutakasa kwa ajili ya Allah katika makusudio. Walmutaba'atu linnabii sallallahu alayhi wasallam fil wasfi, na kumfuata mtume alayhi salatu wassalam katika wasifu. Ma huwa al-ikhlas? Ikhlas ni kitu gani? Huwa fi'lu al-ibada, ni kitendo cha kufanya ibada qasdan liwajhi Allah ta'ala wahdahu, hali ya kukusudia uso wa Allah peke yake. Na hili tumeeleza. Wama hiya almutabaa, na kufuata maana yake nini? Mutabaa ni nini? Hiya fi'lu alibadati ala minhaji an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ni kufanya ibada juu ya njia ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam wa ashabihi radiyallahu anhum, na masahaba zake Allah awaridhie. Ma hiya arkanu al-ibada, ni zipi nguzo za ibada? Hiya almahabbatu, ni kumfanya ibada hali ya kuwa unampenda Allah, walkhawfu, na kumwogopa Allah, warajaa, na kutarajia. Hiyo mahaba ndiyo kichwa cha ibada. Alkhawfu warajaa hizo ni mbawa za hiyo ibada yako, kama alivyosema Ibn Qayyim, alabdu fi sayrihi ila Allah ta'ala. Asemaje maneno? Alabdu fi sayrihi ila Allah ta'ala bimanzilati alqalb. Alqalb, طيب, شو العبد؟ القلب في سيره إلى الله تعالى بمنزلة الطائر. Moyo wa mja wa Allah katika safari yake ya kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala upo katika nafasi ya ndege. Falmahabbatu ra'suhu, mapenzi ndio kichwa chake huyo ndege. Walkhawfu warraja'u janahai, na kuogopa na kutarajia ndiyo mbawa zake. Akikosa mahaba ambapo ndio kichwa, mata at-ta'ir, atakufa huyo ndege. Wa idha faqada aljanahain, na akikosa mbawa zake mbili, fahuwa urdhatun likulli sa'il, basi huyo ndege atakuwa ni kiwindwa kitakachokamatwa na kila muwindaji. Maana yake ni kwamba wewe ukifanya ibada bila ya hii misingi mitatu, bila hizi nguzo tatu, ibada yako haiwezi kusimama, haiwezi kuruka kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Takiwa tueleze namna ya kutekeleza hizo ibada, hiyo misingi mitatu.
Allahu almusta'an. Tayib, ma huwa shirk? Shirki nini? Ashirku, shirki maana yake huwa tasfiyatu ghairi llahi billah, ni kumfanya sawa asiyekuwa Allah na Allah, fima huwa min khasa'isi llahi ta'ala, katika yale ambayo anahusika nayo Allah peke yake. Hiyo ndio shirki. Ma hiya aqsamu shirki? Ni zipi aina za shirki? Ni vipi vigawanyo vya shirki? Ziko mbili, shirkun akbarun, shirki kubwa, wa shirkun asgharun, na shirki ndogo. Natakiwa ufahamu pia shirki ndogo ni ipi. Ma huwa shirku al-akbar? Shirki ndogo ni ipi? Shirki kubwa ni ipi? Huwa sarfu al-ibadati li ghairi llahi ta'ala, ni kuielekeza ibada, kumuelekezea asiyekuwa Allah aliyetukuka, hali ya kuwa ametukuka. Ma huwa shirku al-asghar? Shirki ndogo ni ipi? Ikhtalafa al-ulama fi ta'rif ash-shirki al-asghar, maulama wamekhtalafiana, wako ambao wanasema kwamba shirki ndogo inaelezwa na wako maulama wanasema la, shirki ndogo haielezwi maana yake, bal yumathal, bali inapigiwa mfano tu. Na hiyo ndio mawqif ya Sheikh Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala. Yeye anaona kwamba shirki ndogo haipigiwi, haielezwi maana yake, bali inapigiwa mfano taasiyan bin nabii alayhi salatu wassalam, hali ya kumwiga mtume alayhi salatu wassalam. Yeye alipoulizwa ma huwa shirku al-asghar, mtume asema ar-riya, shirki ndogo ni riya, kufanya ibada ili watu wakuone. Ndio maana sisi tumesema hivyo. Ma huwa shirku al-asghar, shirki ndogo ni ipi? Huwa ar-riya lima yura, shirki ndogo ni kufanya ibada ili wakuone katika zile ibada ambazo wewe waonekaniwa unapozifanya. Wasum'atu lima yusma', na kufanya ibada ili wakusikie katika zile ibada ambazo wewe wasikika ukifanya hizo ibada, ka qira'ati al-Qur'an liyasma'uka an-nas au liyasma'aka an-nas. Tayib, ma hiya al-bid'ah? Bid'a ni nini? Hiya ibadatu Allah ta'ala ala ghairi minhaji an-nabii sallallahu alaihi wasallam. Bid'a ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala juu ya njia isiyokuwa ya mtume alayhi wasallam wa ashabihi radiyallahu anhum, na masahaba zake Allah awaridhie. Hiyo ndio bid'a. Sawa sawa katika imeruka tena, subhanallah.
Ma hiya khuturatu shirk?
Allah almusta'an, jazakallah khair. Ma hiya khuturatu shirk? Ni ipi hatari ya kumshirikisha Allah? Jawab, ashirku al-akbaru yukhallidu fi an-nar, shirki kubwa inamkalisha mtu motoni milele. Wa shirku al-asgharu, na shirki ndogo, yudkhilu an-nara duna al-khulud, inamuingiza mtu motoni pasi na kukaa motoni milele, pasi na kukaa motoni milele. Na haya masala wameikhtilafiana ahlul ilmi rahimahumullah kuhusiana na shirki ndogo, kwamba je, wewe ukifanya shirki ndogo, hii shirki ndogo inakuwa chini ya matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala kaghairiha min kabairi dhunub, au ukifanya shirki ndogo lazima uingie motoni? Wako baadhi ya ahlul ilmi wakasema ukifanya shirki ndogo lazima utumikie moto, lazima uutumikie moto. Yani ukifanya shirki ndogo ukafa hali ya kuwa una dhambi ya shirki ndogo wala haukufanya tauba, lazima utakaa motoni, lazima utautumikia moto kwa kadiri ya shirki ndogo ambayo umefanya. Na baadhi ya ahlul ilmi wasema shirki ndogo ni kama madhambi mengine makubwa, kwa hiyo mtu anakuwa chini ya matakwa ya Allah tabarak wa taala. Allah akitaka atamwadhibu kwa shirki ndogo hiyo au atamsamehe. Kwa hiyo hapo utaona kwamba shirki ni hatari. Shirki Allah haisamehe hata kama ikawa ni ndogo. Baadhi ya ahlul ilm wanaona hivi, man mata ala shirki al-asghar, atakayekufa hali ya kuwa amefanya shirki ndogo, huyu lazima atakaa motoni milele. Sio milele, lazima atautumikia moto wa jahannam, lakini hatakaa motoni milele. Baadhi ya ahlul ilm wanaona hivi. Tayib, ma hiya albid'a? Bid'a nini? Tushaeleza maana bid'a. Bid'a inajitokeza katika nyanja mbili, imma katika asili ya ibada, ukafanya ibada ambayo haipo kabisa kwenye Qur'an wala katika Sunna, inaitwa bid'atun asliya. Au ukafanya bid'a katika nini? Wasful ibada, wasifu wa ibada. Ibada hiyo imekuja kwenye Qur'an, lakini namna unavyoitekeleza sivyo alivyoitekeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo inaitwa bid'atun idhafia, inaitwa bid'a iliyoegemezwa, imeegemezwa katika dalili. Tayib, Ma huwa alislamu sahih? Uislamu sahihi ni upi? Huwa ittiba'u alkitabi was-sunna, ni kufuata Qur'ani na Sunna, ala fahmi as-salaf as-salih, hiyo fahamu wa wema waliotangulia. Huo ndio Uislamu sahihi. Man hum as-salaf as-salih? Ni akina nani hao salafu as-salih? Humul qurunu ath-thalathatu al-mufaddala, ni karne tatu bora zilizofadhilishwa na Mtume alayhi wassalam, min as-sahabati, kutoka na masahaba, wat-tabi'in wa atba'i at-tabi'in, na at-tabi'in na atba'u at-tabi'in. Hao ndio as-salafu as-salih, na hao ahlul ilm wanawaita as-salafu zamanan, ni masalaf kwa kuzingatia muda. Waliokuja baada yao wao hao wanaitwa as-salafu mu'taqadan, wanaitwa masalafu wao kwa mujibu wa itikadi. Tayib, maelezo yanahitajia muda. Ma aqidatuk, itikadi yako. Ma madhhabuk, madhehebu yako ni ipi? Jawab, madhhabi huwa ad-dalilu min al-kitabi was-sunnati as-sahiha, madhehebu yangu mimi ni dalili kutokana na Qur'an na Sunna, kutokana na kitabu na sunna sahihi za Mtume alayhi wassalam. Maana yake ni nini? Hiyo ndio madhehebu yako wewe salafi katika usulu diyana wa furu'i, katika misingi ya dini na matawi yake hiyo dini. Hautakikani wewe kujifunga na imamu fulani katika furuu din, katika madhehebu matawi ya dini. Hautaki kusema ana Shafi'i ukataassub ukajifungamanisha naye Imamu Shafi'i peke yake, yale aliyosema Imam Abu Hanifa huyataki. Hapana, huo ndio mradi wa kusema madhehebu yangu mimi ni dalili. Maana yake ni kwamba salafi madhehebu zote ni za kwake, maadamu tu huyo imamu amepatia dalili katika hilo alolisema. Kwa hiyo anaweza akawa Shafi'i katika masala fulani, akawa Hanbali katika masala mengine, akawa Hanafi katika masala mengine, akawa nani? Madhehebu ziko nne: Shafi'ia, Hanbaliya, Shafi'ia. Nasema anaweza akawa Shafi'i katika madhhabu, katika masala fulani, au akawa Hanbali katika masala fulani, au akawa Hanafi katika masala fulani, au akawa nani?
Malikia.
Malikia, Maliki. Tayib. Kwa hiyo hana madhhabu muayyan salaf, madhhabu yake ni dalili. Kwa hiyo atakuwa na Imamu Shafi ikiwa ataafikiana dalili katika hiyo masala, au atakuwa na Imamu Ahmad ibn Hanbal ikiwa ndio ameafikiana dalili katika masala hii. La nataasab bimadhhabin muayyan, hatujifungi sisi na madhehebu fulani, japo kwa inafaa wewe ukajiita kwamba wewe ni Shafi'i, lakini kwa sharti kwamba usimshabikie huyo Imamu Shafi'i. Tayib, ma aqidatu, itikadi yako ni ipi? Aqidati an-naqiyatu, wasifu wa imani ni mapungufu, sababu imani ziko na al-iman al-wajib na al-iman al-mustahab. Maelezo kusema muda uruhusu. Kuna al-iman al-wajib wal-iman al-mustahab, kuna imani ya wajib na imani iliyosunishwa, au kipenda sema aslu al-imani, wa kuna asili ya iman na kuna aslu al-iman, kuna asili ya iman na nini ile aslu al-iman na Allahu musta'an. Almuhim nasema kuna al-iman al-wajib wal-iman al-mustahab, kuna imani ya wajib na imani ya sunna. Kwa hiyo ala kulli hal, huyo unayemsema wewe hatutamuingiza huko, labda itokee kwamba ameacha matendo ya imani yote, amesema tu la ilaha illa Allah akaacha basi, huyo ndo atakuwa anaingia huko. Yani amesema tu la ilaha illa Allah alafu wala asiwe na matendo ya khairat ambayo yeye anafanya anayafanya, lakini kutamka na katika hali hiyo sasa akisema la ilaha illa Allah na wala asiwe na amali hata moja, huyo atakuwa ni kafir. Yani amesema tu la ilaha illa Allah kwa ulimi wake, lakini hana amali ya khairi hata moja anayoifanya, matendo yote ameyaacha, huyo ni kafir. Kama qala al-allama Sahl bin Abdullah at-Tustari, al-iman qawlun wa 'amalun Wa i'tiqad was sunna. Iman ni kauli, matendo, iman ni kauli, matendo, itikadi na sunna. Fa in kana qawlan bila amalin fa huwa kufrun. Ikiwa mtu atasema la ilaha illallah bila matendo, huyo amefanya ukafiri. Wallahu a'lam. Naam.
Mwalimu, samahani,
Naam.
ka jawabu ambalo umekuja kujibu swali la mahi ya ibada ni hoja nani?
Naam. Hiyo tulisema kwamba hiyo ni Sheikh Abdurrahman As-Sa'di rahimahullah ta'ala.
Nani?
Sheikh Abdurrahman As-Sa'di rahimahullah.
Ah.
Tayib. Naam, ndugu yetu, muda umekwenda jamani, maswali ni mengi. Naam, Abu Nawal.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa barakatuh. Naam. Naam. Naona mtandao.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu tula. Naam, sal. Uliza ndugu.
Naam, na swali hapo kwenye vigawanyo vya tauhid katika upande wa asmai wa sifati. Sasa kuna baadhi ya watu wanaamini katika nguzo hizo sita za imani, lakini kwenye upande wa hizo vigawanyo vya tauhid vya asmai wa sifati wanakuja kukanusha sifa na majina ya Allah tabaraka wa taala. Sasa hawa watu wanaweka katika namna gani, wanaweka katika kipengele gani katika imani yao? Na
Yaani wanapinga majina ya Allah na sifa zake, sio?
ndio.
Wanaopinga majina ya Allah tabarak wa taala na sifa za Allah tabarak wa taala, hawa wanaitwa mu'attila. Katika ilmu ya tauhid al-asma wa sifat hawa wanaitwa mu'attila, ambapo wameitwa mu'attila li'annahum, kwa sababu wao yunkiruna jamii al-asma wa sifat wa humul jahmiyya, ambapo hao ni majahmiya, wa humul jahmiya, nao ni nani? Jahmiya. Na ahlul ilmi rahimahumullah ta'ala wanasema kuwa atakayepinga majina ya Allah subhanahu wa ta'ala na sifa za Allah tabarak wa ta'ala zote yeye akazipinga, fahuwa kafir, huyo atakuwa ni kafir. Na kwa sababu gani? Ukipinga majina ya Allah subhanahu wa ta'ala yote na sifa zake zote, maana yake hakuna Allah, hayupo Allah. Na ndio maana ahlul ilm wanasema humu hao jahmia ambao ni muattila, yaabuduna adama, wanaabudu kitu kisichokuwepo. Sio napinga, yaabuduna adama, wanaabudu kitu kisichokuwepo. Wallahu a'lam. Naam, kwa sababu la mwabudu wao hana majina wala hana sifa, haki wamemfananisha na kitu kisichokuwepo, na hiyo ni kufuru. Wallahu ta'ala a'lam. Naam.
Naam mwalimu, nilikuwa nataka niongee kwenye hilo swali la sita hilo.
Naam. Naam.
Nimesema ma hiya maratibu dini. Ni hiyo swali la sita waliosema ma hiya maratibu dini, maana yake ni ngapi daraja za dini au ni daraja za dini ni zipi? Kwa sababu jibu limekuja kama daraja za dini ni zipi.
Ma hiya maratibu din, ni yapi? Ma hiya, ni yapi? Maratibu din, madaraja au daraja ni, ukisema ukitumia ni zipi, tumia ni zipi daraja za dini. Kwani madaraja, daraja lina wingi kwenye Kiswahili, inafaa kusema daraja ukasema madaraja, inafaa?
Na mimi nikajua hapo inazungumzia kwamba ni mangapi madaraja ya dini.
Kwamba ma hiya maratibu ni mangapi? Sasa tunatumia hiya kwa sababu umesema maratib ni jamu hiyo. Kwa hiyo ni zipi au ni mangapi madaraja ya dini? Kama ni Kiswahili sanifu sawa. Ni mangapi madaraja ya dini? Daraja za dini ziko ngapi? Sawa. Madaraja ya dini yako mangapi? Sawa. Ma hiya maratibu dini, madaraja ya dini yako mangapi?
Hapo hapo.
Au ma hiya ni yapi? Hiyo sema ma hiya, tumia ni yapi. Ma hiya, ingesema kam, ingesema ziko ngapi? Lakini ingesema ma hiya, tumia yapi. Ma hiya maratibu, ni yapi madaraja ya dini? Kuna sema maratibu dini thalatha wa hiya kadha kadha kadha. Naam. Kweli dai anatakiwa kutumia Kiswahili ambacho ni sanifu, usitumie Kiswahili ambacho ni cha ovyo ovyo. Naam. Tumemaliza jamani, muda umekwenda sana. Ndugu yetu huyo Irankunda Umar muda mrefu amenyosha. Naam ndugu yetu.
Naam, salamu alaykum warahmatullah.
Salamu wa barakatuh. Naam ndugu.
Naam, Sheikh, nilikuwa nataka niulize nani mahukmu tariku sala, yule ambaye anayeacha labda kwa kushughulishwa na kitu ambacho ni cha kawaida, ni kwa shughuli tu yoyote akashughulishwa, hukumu yake ni aje hapo sala ikampita?
Tayib, ahlul ilmi rahimahumullah ta'ala kuhusiana mtu huyo ambaye si kawaida yake kuacha vipindi vya swala, lakini imetokea shughuli fulani ikamshughulisha mpaka muda wa swala ukampita. Anasema huwa ala khatarin adhim, yupo katika hatari iliyo kubwa, kwa sababu kafir anayekufurishwa ni yule ambaye watana, kama alivyosema Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi, al-kafiru bitarki as-salah huwa alladhi wattana nafsahu ala tarki as-salah, ni yule ambaye ameididimiza nafsi yake katika kitendo cha kuacha kuswali, huyo ndo atakuwa ni kafir. Ama huyu ambaye imemkuta uvivu tu kipindi kimoja cha swala kikampita, fa huwa ala khatarin adhim, yupo katika hatari iliyokuwa kubwa, hatari iliyokuwa kubwa. Anakuwa ni fasik au kafir. Kuna huyo, lakini vile vile kuna yule ambaye anaswali Ijumaa hadi Ijumaa. Huyo ahlul ilm wametawakaf, hawajamuingiza katika Uislamu wala hawajamuingiza katika ukafiri, wametawakaf. Ni hatari pia. Wallahu a'lam.
Naam, nilikuwa nimezungumza labda kwa sababu kuna mwenyewe nani nilisikia anasema ya kwamba kuna baadhi kama ni wanachuoni ambao wanasema kwamba mtu akiacha sala moja anakuwa ni kafiri. Sasa ndio nikawa nimeshindwa kuelewa ye mpaka kusema hivyo.
Tayib, kuna khilafu. Kwa mfano kuna ile hadithi man fatahu salat al-asr fakaannama, isema ile hadithi man fatahu salat al-asr, yule ambaye itampita salat al-asr faqad habita amaluhu. Tayib, kwa hakika amebatilika matendo yake yote. Kwa hiyo ahlul ilm anasema atakayeacha salatu al-asr fa huwa kafir, wakasimamia hapo kwamba atakuwa amemkufuru Allah, kwa sababu matendo yote hayabatiliki ila kwa kitu ambacho ukifanya kwake ni kufrun akbar. Umeelewa mpaka hapo?
Naam, shukran, nimeshaelewa.
Tayib, basi inatosha tu, alau ndugu yetu kwa mwisho inshallah.
Swali kwa njia ya message.
Na linasemaje?
Mwenyewe muulizaji anaitwa Ibrahimu Jeremia. Sema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nilikuwa nauliza suala la hadari kwenye shari na kheri zinategemezwa kwa Allah, yani zinatoka kwake hizo shari.
Tayib, ahlul ilmi rahimahumullah wanatuambia na tulea na kutufundisha kuwa ukitaja khair na shari vyote kwa wakati mmoja, kwa mkupuo mmoja, tunasema kwamba inafaa kuviegemeza kwa Allah tabarak wa taala. Ndio maana nasema khairuhu wa sharruhu, kwamba kuamini qadari ya khairi yake na ya shari yake kuwa inatoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ama nisbatu sharri, kuegemeza shari kama shari kwa Allah, hilo jambo ni mamnuu, haifai kuiegemeza kwa Allah tabarak wa taala. Si adab, si katika adabu wewe ukasema Allah amenitia maradhi, si sawa sawa. Allah amenitia maradhi bwana, si sawa sawa, kwa sababu Ibrahim alayhi salam amesema wa idha maridtu fahuwa yashfini, hajasema wa idha amradhani fahuwa yashfini. Mimi ninapoumwa yeye Allah ndiye ananiponesha. Kwa hiyo shari hajaiegemeza kwa Allah, lakini kupona ameegemeza kwa nani? Kwa Allah subhanahu. Kwa hiyo khairi kama khairi inafaa kuiegemeza kwa Allah, lakini shari kama shari peke yake haifai kuiegemeza kwa Allah. Ukitaja shari na khairi inafaa kusema vyote vinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lam. Hiyo ni katika fiqh ya masala qadar. Naam, tumemaliza, tuishie hapa. Muda umekwenda sana sana, dakika 39. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Barakallahu fika, jazakallahu khairan.
Fika barakallah.